Mambo vipi? Francis hapa kutoka Graphix Tanzania, na kwenye video hii ya leo tunakwenda kuangalia ni jinsi gani unaweza ukawalipa watu dola 10 au dola 5 kwenye mtandao, dola 10, 15 au hata dola 5, wakakutengenezea logo animation ya video yako, introduction ya animation ya video yako. Yaani kama una logo yako tayari wana animate kwa kiasi kidogo cha pesa cha dola 10, dola 5, dola 15 na kupatia logo nzuri ya animation ya video yako. Kwa hiyo nina logo yangu ambayo kama unavyoona hapa ya Graphix Tanzania ambayo nimetengeneza. Nimemlipa mtu hela hapa Tanzania akatengeneza. Lakini sasa kupata sasa animation logo au animation video ya logo hii kwa ajili ya video zangu zote za YouTube kama hii hapa ambayo nimeiweka inakuwa ni ngumu kidogo. Kwa hiyo basi nikaingia kwenye mtandao nikakutana na kitu kinaitwa Fiverr. Sijui utakuwa umeshaisikia. Fiverr ni mtandao ambao unakuwa umekusanya madesigner wengi duniani kote. Hawa madesigner unawalipa hela ndogo tu kuanzia dola 5 mpaka dola 1000 ukitaka. Kwa hiyo unachagua, wako wengi sana, unachagua kulingana na rating. Unamchagua yule unamtaka, unamlipa hiyo dola kiasi cha dola ambacho umepanga kwa bajeti yako, anakutengenezea hiyo video animation logo au logo animation. Na nyingi zinakuwa ni custom, zingine zinakuwa sio custom, lakini unaweza ukachagua custom logo animation ambayo maana yake anachora moja kwa moja kulingana na ile logo uliyompa. Alafu anakutumia, kama umependezwa nayo unamlipa kabla ya hapo no. Alafu anakutumia na kama kuna marekebisho yote unamtumia marekebisho anayafanya. Ukisharidhika basi mnakuwa mmemaliza biashara. Kwa hiyo basi leo tunakwenda kuangalia, nitawalipa watu wawili, nitachagua watu wawili, mmoja wa dola 10, mmoja wa dola 15, alafu nitaona yupi atatengenezea logo nzuri ambayo nitaridhika nayo. Kwa hiyo basi nataka na wewe uangalie ili tunapotengeneza hii logo na wewe unaweza ukafanya kitu kama hichi. Internet imekuja kutusaidia kuokoa gharama kubwa ambazo tunazilipa kwenye kutengeneza logo na vitu kama hivyo. Kutengeneza logo kawaida unaweza ukalipa hadi shilingi 200,000, 300,000 kwa hapa nyumbani. Inategemea na mtu ambaye anakutengenezea. Lakini kwa mtandao sasa hivi unaweza ukalipa dola 20 ambayo ni kama 40,000 au dola 50 ambayo ni kama 100,000, unaona ukatengenezewa logo nzuri kabisa. Kwa hiyo basi twende basi kwenye mtandao hapa, tuingie Google tuandike Fiverr, alafu tuone hawa wanaokuja, alafu tunawachagua tuone tunatengenezaje hii logo. Tuone moja kwa moja. Kwa ingia kwenye Google hapo, au unaweza kaandika hapo juu kaandika fiverr.com. Mimi kwa sababu nisha search mara nyingi imeniletea tayari, inakuja moja kwa moja. Na ukisearch Fiverr kama ni mara ya kwanza, ukiingia Google, ukisearch okay Google alafu ukaingia Fiverr, itakuletea hivi hapa. Fiverr Freelance Services Marketplace for Businesses. Ni freelance services. Unaona hii hapa kama unavyoiona ni Fiverr Freelance Services. Kuna nani za kila aina. Kwa mfano kwenye graphics and designing, graphics and design unaweza kupata kuna logo design, brand style, kuna illustration, kuna vitu vya kila aina, web design, mobile, gaming, kila kitu. Alafu ukiingia kwenye mfano digital marketing, kuna mambo ya digital marketing yote. Write and translation, unaweza ukafanya uka translate document zako, kama ni video, kama ni audio, kama yani kila kitu. Video animation ndio kama hizo sasa unafanya video animation, music and audio, kuna vitu vingi sana sana. Kwa hiyo ni kama vile tuseme ni wamekusanywa ma designer wote duniani wakiwa sehemu moja, alafu kila mmoja na bei yake. Kuna bei rahisi, kuna bei ghali, unachagua mwenyewe unayotaka. Kwa hiyo mimi binafsi na search tu custom logo animation kama unavyoona, andika tu custom logo animation na search, na itaniletea option kibao. Zote hizi ni options za custom logo animation, zote hizi, zote hizi. Na ukiangalia wako wa bei tofauti tofauti. Kuna mfano dola 35. Ukiangalia hapa anakuwa ana rating zake. Huyu ana 5 star na amefanya kazi, ana review 380 mpaka sasa hivi. Kuna huyu hapa anakwambia nitatengeneza a custom logo animation and intro. Yeye ni 4.9 star, ana 4.9 star, lakini ana review karibia 1000 na zaidi. Hebu tumwangalie huyu. Kwa tukifungua tukiangalia hapa, unaweza kaangalia akakuonyesha sample ya kazi zake.
Sijapenda kazi zake. Sijapenda kazi zake. Alafu pia ukiangalia hapa kwenye bei zake, okay. Hapa kwenye bei kuna bei za aina tatu tofauti. Kuna ambao wameweka bei tatu tofauti kwamba wametenganisha kwa kama packages fulani, kwamba kuna basic. Kwenye basic ukiangalia anakupa tu custom colors na one included version. Basi inakuwa katika 1080p na haina music na no custom animation. Kwa hiyo ni vizuri kusoma maelekezo, no custom animation. Kwa hiyo huyu anachukua tu template, anachukua template anakuwekea kwenye logo yako, hakuna muziki, hauna chochote na hakuna transparent logo, yani hakuna PNG, huwezi kubadilisha background music, yani huwezi kubadilisha background colors. Kwa hiyo huyu no, sio mzuri kwa sababu kwa dola 20 anafanya hivyo. Lakini kuna ukienda kwenye standard nakupa custom colors, two included versions, background music, lakini bado hakuna custom animation, unaona eh? Mpaka ulipe dola 65 ndio unapata vitu vyote hivi, kwamba custom animation, lakini bado pia hata template zake mimi sijazipenda sana, lakini tuachane nao huyo, tuende kwa mwingine. Tuangalie, tutafute wa bei. Hebu tutafute wa bei rahisi kabisa kabisa. Unajua sisi tunapenda vitu vya bei rahisi wa Bongo eti. Huyu hapa anatoa dola 10. Hebu tuangalie. Dola 10 anasema anakupa nini? Kwa dola 10 anakupa, na yeye hivyo bana, basic ana standard na premium kama unavyoona hapa. Dola 10 anakupa logo, transparent background na custom design. At least anakupa custom design. Ngoja tuangalie nani ya kazi yake. Na, nzuri, sio mbaya. Okay. Ah, huyu iko vizuri huyu. Yeah. Anajitahidi, safi kabisa. Safi kabisa. Okay. Okay. Nimependa kazi zake huyu, yuko vizuri. Okay, anatoa dola 10, unapata logo, transparent background na custom design. At least unapata vitu vitatu. Hata kama hakuna background music, kwa dola 10, shilingi 22,000, 23,000, unataka nini zaidi? Umeona eh? Na anakupa 3 revision kwamba unaweza ukarudia mara tatu. Anakupa logo, transparent background na custom design. Maana anaweza ana design ile logo, unaona eh? Alafu kuna 3 revision, unaona 1080p unapata, sio mbaya kabisa. Kwa dola 25 ukiongeza unapata background music na vitu kama hivyo. Anyway, huyu tumwache kwanza, nafikiri tuangalie wengine. Kuna hao ambao mimi nilichagua. Kuna kama huyu hapa. Huyu, okay. Huyu ngoja tuangalie mara moja kazi yake.
Best custom logo animation service on Fiverr. I'm offering all in one package. I use no templates. Work will be 100% unique and your satisfaction guaranteed. I hope you will enjoy the video. Thanks.
Okay. Okay, sio mbaya. Sio mbaya. Anajitahidi. Japo vitu vyake ni basic sana, yani vya kawaida sana. Lakini sio mbaya. Hebu ngoja. Okay. Ngoja, ngoja, ngoja. Huyu na huyu, naona kama huyu ni afadhali kidogo zaidi. Ngoja tuangalie review. Ni vizuri zaidi ukaangalia chini kwenye review huku. Kwenye review huko anasemaje? Kwanza na review 148 za 5 star. Anasema kwamba the seller was quick to respond hiyo when I requested. Okay. It was excellent working with Gio. It's very available. Okay, no matter how many times you ask for changes here. Okay, thank you so much. Kwa hiyo ana review nzuri karibia zote, review nzuri. Na huyu yeye, huyu hapa tukiangalia review zake, huyu ana review 293, nyingi zaidi. Okay, review zake nzuri zaidi kuliko yule. Na ukiangalia kwa huyu hapa anatupa vitu vingi zaidi. Angalia, anatupa logo transparency, inakuwa maana yake unaweza kubadilisha background muda wote ukitaka. Anatupa background music, anatupa sound effects, custom colors, overlay text, yani vitu vyote anatupa kwa dola 10. Hebu naona tumchukue huyu kwanza. Ngoja tulipie kwa huyu, tuchukue tuone inakuwaje, tulipie. Okay. Kwa hiyo Ukitaka kulipia unakuja hapa, unamwambia kabisa kwamba hey, is waiting for you hiyo. Okay. Ukitaka kuongeza vitu vingine vya kulipia kama hapa, unaongeza kwamba extra day, extra first day delivery kama unataka siku moja ni dola 10, additional logo dola 15 hivyo. Mimi sitaki vyote hivyo. Nataka tu logo moja. Okay, na nataka nilipie kwa kutumia PayPal. Okay, kwa hiyo gharama ya kutumia Fiverr ni dola 2 naona. Service fee. Naona service fee hapa. Gharama ya kutumia Fiverr ni dola 2. Kwa hiyo ukitaka kutumia Fiverr gharama yako unalipa dola 2 tu. Ambayo sidhani kama ni nyingi sana, unaona eh? Dola 2 nikijumlisha na dola 10 inakuwa dola 12 ambayo ni kama 26,000 hivi. Hebu tuende kwenye order now, tuweke order yetu. Tunaweka order. Mimi nalipia kwa kutumia PayPal na yep, tuende kwenye PayPal hapo. Kwa hiyo napata vitu vyote hivi. Okay, sawa. Okay. Okay, PayPal tuna continue kwenda kwenye pesa, inanipeleka kwenye PayPal nikalipia moja kwa moja, inanipeleka kwenye PayPal. Okay. Tukishalipia huyu, naamini kwamba wanakupa option ya kuweka vitu vyako kama una logo yako imeshatengenezwa unamtumia ili iweze kutengenezwa. Okay, dola 12 inakuwa okay, inakuja kuwa ni shilingi 28,935 kwa conversion rate ya kule, ambayo nafikiri sio mbaya sana. Ngoja tulipe tuone inakuwaje. Kwa hiyo nalipa tu. Okay, tayari imeshaingia, imeshalipa tayari. Kiangalia kwenye simu hapa nimelipa shilingi 28,000 hiyo hiyo kwenda kwa fiverr.com. Yep. Safi. Tayari. Okay, na hapa ameniambia thank you for your purchase. Tayari receipt hiyo hapo. The seller needs the following information to start working on your order. Okay, your art in EXP hiyo layered PDF or high quality layered hiyo hiyo. Okay. Hii hapa tunaweka, naweka hizi, nataka niweke tu hizi nimtumie ambazo ni PDF. Kwa hiyo tuna attach, unaweka ile logo yako ili aweze kupata sample ya kitu ambacho nakifanyia kazi. Naambia tu logo yangu hapo, please enter your tagline that you want to be added in the animation. Okay. Okay. Tagline is quality, quality, creativity. Okay. Okay, kwa baada ya hapo lazima utiki hapo kwamba the information provided is accurate ili kuonyesha kwamba baadaye ukitaka kubadilisha utachajiwa zaidi. Ngoja nimwambie tu kwamba kampuni yangu inafanya nini ili aweze kutengenezea logo ambayo inaendana na kampuni yangu. Labda nimuelezee kwa kifupi tu. Okay. Kwa hiyo nitakopi hii alafu nitamwandikia na yule mwingine hivyo hivyo. Kwa hiyo hapo naituma tayari. Okay. Okay. Kwa hiyo hapo tumeshamaliza kwa huyo kwa 28,000. Hebu tuangalie mwingine. Kuna huyu hapa nafikiri nilivutiwa naye. Yeye anafanya dola 15 lakini anakupa background music.
Experience 1080 below. So what are you waiting for?
No, sio huyu, sio huyu. Okay. Huyo, alafu huyu mwingine naye dola 10 vile vile.
Yeah, hebu ngoja. Nafikiri okay, kwa hiyo kwa kifupi ngoja tutesti kwanza kwa huyu jamaa mmoja. Tumempa $12 ambao ni kama 28,000 kama unavyoona hapo, na anakwenda kututengenezea logo animation ya video. Hebu tuangalie hii logo tutatengenezea sisi ndani ya hizi siku mbili, tutaipokea tuone ikoje. Alafu nikishaipokea nitarudi kwako nitakuonyesha nimeipokea logo na ikoje. Alafu tutaangalia je, hii logo ni nzuri? Inafikia kiwango hicho ambacho nilikuwa nategemea? Je, inaendana na kiwango cha 28,000? Umeona eh? Kwa hiyo baada ya hapo tutajua zaidi nini cha kufanya. Kama sijaridhika nayo nitatafuta mtu mwingine ambaye anafanya labda vizuri zaidi, au labda nitamlipa dola 30 au dola 40. Tutazidi kupandisha kulingana na huyu jinsi alivyo, kama feedback yake itakavyokuwa. Kwa hiyo mpaka kufikia hapo, hebu tuangalie, tutaangalia feedback yake ikoje. Lakini unaweza ukaingia kwenye fiverr.com ukatengeneza ukaomba utengeneze logo yako. Kama una kampuni yako unataka kutengeneza logo, hauna haja wewe kuteseka sana, kupoteza muda na kujifunza, kuchukua muda mrefu mpaka utengeneze kitu, kama unaweza kutumia mtu mwingine akakutengenezea. Kumbuka Fiverr hawanilipi wala hawajui kama nafanya video hii, nafanya tu mwenyewe ili nishare ujuzi huu na wewe, ili na wewe ukitaka kutengeneza logo uingie Fiverr uulize huku utafute. Umeona eh? Ni rahisi sana, unalipa hela ndogo tu na unatengenezwa logo nzuri kabisa. Nimeona watu wengine wakishafanya kwenye mtandao, nimeona wanafanya watu mbalimbali. Kwa hiyo na wewe unaweza kufanya. Nitaweka link ya fiverr.com chini ya video hii ili uweze kuangalia video, ili uweze kupitia na wewe uone nini utafanya hapa kwenye Fiverr. Wako designer wa kila aina. Sio muziki, sio audio, logo kama unavyoona, website ukitaka kudesign, wako wa kila aina wamejaa huko. Kikubwa ni wewe kusoma maelekezo vizuri, angalia je ametoa maelezo gani yeye. Kama amekwambia no custom animation, ujue kwamba hakuna custom, atachukua template, atakuweka kwenye template. Kwa hiyo hiyo ndio Fiverr, fiverr.com, tembelea uangalie, alafu nitakurudia baada ya siku mbili logo ikisharudi tutaangalia je ameturidhisha kwa hiyo dola 12. Kama hapana tufanyeje? Sawa eh? Kwa hiyo mpaka wakati mwingine, Francis hapa kutoka Graphix Tanzania. Tembelea website yetu ya www.graphixtz.com. Pia unaweza kutembelea Instagram account yetu ya GraphixTZ. Na pia vile vile kama una swali lolote lile usiache comment hapo chini. Usiache kusubscribe kwenye channel yetu hii ili uweze kupata mambo yote ya photography na video production na graphics design muda wote. Asante sana, mpaka wakati mwingine, bye.